Hujambo na karibu mtazamaji. Ujenzi wa barabara inayounganisha Mtwapa Weighbridge hadi makumbusho ya Jumba Ruins umezinduliwa rasmi na afisa mkuu wa barabara Bwana Philip Charo. Barabara ambayo ujenzi wake utatumia zege kama nyenzo ya msingi ya lami. Waliohudhuria kwenye ufunguzi huo ni mhandisi wa barabara Kilifi Kusini Biwini Nzaro, mwanakandarasi Municipality Board Member Sheikh Hassan Mubarak, meneja mwakilishi wa wadi ya Shimo la Tewa Bwana Pote, msimamizi wa wadi ya Shimo la Tewa Bwana Mwadzoya. Washikadau waliohudhuria ni Mombasa Cement, wazee, viongozi wa kidini na wanajamii kwa ujumla. Bodi ya Mtwapa Municipality imemshukuru mstahiki gavana kwa kuboresha miundombinu za Mtwapa Municipality. Aidha, wakazi wa Shimo la Tewa wameshukuru juhudi za Mheshimiwa Harun Tete anazofanya.
Madhumuni makubwa ya kuja leo ilikuwa ni kwamba tuje tuanzishe hii barabara rasmi, kwa sababu sasa malengo ni kwamba tuichukue mahali pale ilipofika, tutaenda kilomita 2, ni hivyo director? Na hii barabara ni ya muhimu kwa wakazi hapa sana, na kwa upande fulani tutahitaji tushikane mikono sisi sote, nyinyi community pamoja na sisi, kupitia pia kwa ofisi ya MCA na ward administrator wetu, ili tuhakikishe hili zoezi linafanyika kwa wakati mzuri na kwa njia nzuri. Pia katika utaratibu wetu ni kwamba ikiwa katika process hiyo kunatokea vibarua vidogo vidogo kunyosha mambo hapa na pale, huwa kwa kawaida tunawaambia contractors vibarua wale ikiwezekana watoke hapa hapa kwa hii community. Kwa hiyo ninaomba tu wale vijana, wamama, wazee ambao watapatapata vibarua huku, tafadhalini tuwe tumejitolea pia kwamba tunataka kufanya hiyo kazi. Contractor akimwambia anahitaji watu 10, watu 20, pia mtajaribu kudistribute vile kulivyo, ili isiwe pia nao kwa vile wewe ni committee member, ukiambiwa anahitaji watu 10 ukaokote mtoto wa ndugu yako, mtoto wa dadako, mjombako, nani, ukusanye tayari hawa ni hawa. Tungetaka pia iwe tuwe fair kwa kila mtu. Tukienda hivyo nafikiri tutaenda vizuri kwa rahisi na kwa haraka, ili hata wakati tukija kuchukua huu mradi rasmi kutoka kwa contractor iwe ni kwamba kila mtu anafurahia.
Nachukua fursa hii kumshukuru mstahiki gavana kwa sababu wakati wa kampeni katika manifesto na ahadi ya gavana kwamba hii barabara alituahidi kwamba ataiangalia na tumeona kwamba ametimiza ahadi yake. Mheshimiwa Chifu, ningeliomba kando kwamba kuna kazi ambazo kwamba zihitaji taaluma kama ulivyoelezea ambazo tunaweza kupeana tu, lakini hata zile ambazo kwamba zinahitaji taaluma pia ningeliomba kuwa tuweke consideration kwa vijana wetu ambao pia wako na taaluma hapa.
Kwa niaba ya ofisi na kupitia pia kiongozi wetu Mheshimiwa Harun Tete na wananchi wa Mtwapa, sababu wote hawezi kuzungumza, ni kutoa tu shukrani zetu za dhati sana kwa gavana wetu, sawa sawa, two term, sawa sawa, Tete wetu Two term, ni sawa sawa, kwa kushirikiana nasi na pia kuacha shughuli zenu kutupatia hii barabara hii.
Two term.
Ikikamilika hii, tukifungua vizuri hii barabara, biashara zitaimarika, viwanja pia bei itakuwa juu, magonjwa pia yatapungua, ni sawa sawa, na hii itakuwa yani ni plus kwetu sana.
Mimi ni Abdallah Abraary na hii ni Abrar TV.